Naam, na huku vijana wengi humu nchini wakijitahidi kutafuta ajira ili kukimu mahitaji yao ya kila siku na wengi wao hata kukata tamaa. Mzee Francis Wabwire hata hivyo amekiuka hali yake ya kuwa na ulemavu wa kuona na kuzamia kazi ya kuchimba visima pamoja na vyoo katika eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma. Andrew Okero alikutana naye na hii hapa taarifa yake.
Mzee huyu Francis alianza kufanya kazi hii mwaka 1966 na muda wote alikuwa sawa kimaumbile hadi mwaka 1982 alipopata ulemavu wa kuona na kukata kauli kuanza kuchimba visima na vyoo ili mkono uende kinywani.
Nilienda mahali fulani na wakaniambia we chimba, na nikachimba, na kumbe walikuwa wananipatia kazi ya kufanya. Sikujua ya kwamba nitakuwa vile nilivyo na niendelee kufanya hii kazi.
Na je, anawezaje kuifanya kazi hiyo licha ya maumbile yake? Na ni kipi kilichomsukuma kujitosa katika kazi hii?
Nikimjua mimi nilikuwa nasoma primary, naye alikuwa anakuja kwa shule yetu akichimbia watu choo, na ndio tukashindwa, hii kipofu mbona anachimba choo na anatumia nini kuona?
Na watoto wanahitaji kula, wanahitaji kila kitu, na sina njia nyingine ya kupata. Lazima nijaribu hivyo ndio nipate.
Mzee huyu baba ya watoto watano anasimulia kwamba umaskini umemkosesha matibabu yanayofaa. Kulingana na familia yake, wao hutafuta kazi za kuchimba visima pamoja na vyoo, na wengi umpa kazi hiyo kumjaribu tu, lakini anaondokea kufanya vyema kazi hiyo.
Mzee kama huyu pia alionelea kuliko kuendelea kuomba awe anafanya hii kazi ya kuchimba choo, na akikuja kuchimba choo kwa mtu ile anajiweza, huwa anaangalia anasema, huyu mzee ni kipofu, hata kama futi wameelewana shilingi 100, huyu mtu anaongezea hata shilingi 50.
Mtu anaweza kulipa kama shilingi 200, mko watu wawili mnakawana, naenda kumsaidia korokoro tu, na hiyo siku inapita.
Udongo kuporomoka nyakati za mvua na kuchangia utelezi mwingi, kulipwa hela chache baada ya kazi nyingi, na hata wengine kukosa kumlipa kabisa, ni baadhi ya masaibu anayopitia Wasike.
Hata wakati mwingine hizo steps ambazo zinaingia na kutoka huwa zinateleza, naanguka ndani.
Hata hivyo, anawarai vijana kutochagua kazi almradi wanapata riziki ya kila siku. Andrew Kero, Runinga ya Citizen.
Naam, wanasema hakuna lisilowezekana chini ya jua.